Lakini baada ya darasa hili utagundua kwamba kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikufa na akafufuka. Na sababu ya yeye kufa na kufufuka ni ili wanadamu tuweze kusamehewa dhambi zetu. Ndio maana
Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha leo katika platform ya Isaac Demes Channel. Mungu awabariki sana kwa wote wanaotufuatilia, tunashukuru. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia nafasi na afya nzuri, basi hatuna budi kumshukuru. Nawakaribisha sana, kama bado hujasubscribe hakikisha ya kwamba umesubscribe na umegonga notification ili kupata mafundisho yetu ya kila siku. Mungu awabariki sana. Leo kuna klipu niliweza kutoa pale awali kuhusiana na Nabii Eliya, na watu wengi wakanitusi kwenye comment section, wakaniambia niachane na Eliya, lakini niliwaambia Eliya, Nabii Eliya ni muongo. Hata kama watanitusi, mimi sitachoka kuambia ukweli na uongo unayohusiana na Nabii Eliya, kipenzi cha wengi katika nchi ya Tanzania, maana amewadanganya wengi sana na wengi wanafikiria kwamba ni mkweli, lakini niliwaambia hapo mwanzo ya kwamba anachanganya uongo na ukweli kiasi. Kwa hivyo lazima tukue macho kama watu wa Mungu, tusidanganyike. Biblia inasema katika Mathayo 24 aya yake 300 ya inasema hivi: wakati huo Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini na dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu anasema mtu asiwadanganye. Inamaanisha ya kwamba uongo utakuwa kipindi chetu, uongo utakuwa kipindi cha mwisho mwingi, usio uongo wa dunia, sio uongo katika ndani ya imani. Kwa hivyo Yesu anasema kwanza, mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja kwa jina langu nao watadanganya wengi, hata yamkini wateule. Kwa hivyo tunafaa kuwa macho sana, watoto wa Mungu, tunafaa kuwa macho. Sasa mimi nitahakikisha kila klipu ambayo nitaweza kuisikia, nitaweza kuiona katika mtandao ya Nabii Eliasa, lazima niisikilize ili nijue kama amesema ukweli ama uongo, maana tunapima maneno yake na Biblia, hatupimi na akili zetu, hapana, wala mawazo yetu haihusiki pale. Ni maandiko. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 8 mstari wake wa 20, Mungu anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno lake ambalo ndio Biblia, kwa hawa hapana mwangaza ama hapana asubuhi. Mungu anasema tuachane nao, na Mungu ametupa nafasi na uwezo wa kujaribu kila roho ambaye nakiri kuwa imetumwa na Bwana. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa kwanza, Mungu anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho ili muone kana kwamba yametoka kwa Mungu, yametumwa na Mungu ama yametoka kwa Shetani. Na inaendelea inasema, maana wametokea manabii wa uongo. Unaona? Kwa hivyo kipindi ambacho tunaishi, kama wewe ni mhubiri, lazima mahubiri yako yachunguzwe, ni nini unachokifundisha watu. Maana kipindi ambacho tunaishi manabii ni wengi wa uongo. Lazima tuchunguze. Kama wewe unajiita mhubiri, lazima nabii, lazima tukupime na maandiko, hivyo tu. Kwa hivyo mimi nitahakikisha ya kwamba natoa clip ya mafundisho yanayohusiana na uongo wa manabii duniani. Hiyo ndio kazi yangu. Na leo ningependa niweze kutumia clip zake ambazo amezitoa hivi karibuni akitetea ya kwamba Yesu wa Qur'ani ndiyo Yesu wa Biblia, yaani Isa ndiyo Yesu. Sasa ningependa nitumie clip zake ili nisionekane muongo, bali maneno yake yadhihirishe uongo kupitia clip zake. Kwa hivyo ungana nami, hebu tumsikilize.
Watu wengi sana wachungaji wameshikia kidedea kweli kweli kwamba Yesu Kristo na Masihi Isa ni watu wawili tofauti. Sababu wanayoitoa ni kwamba Masihi Isa yeye alizaliwa chini ya mtende, alafu Yesu Kristo alizaliwa katika hori la ng'ombe. Hii ndiyo sababu kubwa watu wanaomwabudu shetani, watu wanaoabudu injili za wazungu, wanaotofautisha, wanaogombanisha watu, Ili shetani wanaoandaa utawala wa shetani. Unajua wazungu wanaandaa utawala wa shetani. Sasa lazima watengeneze injili za kutugombanisha. Mojawapo ni hii. Ukiangalia misingi mikubwa ya Kikristo, sio Yesu alizaliwa wapi. Kwa hivyo sisi kutofautiana kwa sababu Yesu kazaliwa wapi ni mpango wa shetani, ni kumwabudia shetani. Lakini msingi wa Ukristo ni Yesu kuzaliwa bila baba. Isingi wapendwa, lakini wale wanyenyekevu wa neno la Mungu, naomba turudi kwenye misingi ya imani. Msingi wa imani sio mahala alipozaliwa, sio mahala. Kuna habari nyingi za kuzungumza hapa katika masuala ya mahala alipozaliwa, lakini sio msingi wa imani.
Umeona? Umeona vile anadanganya watu? Anasema tusishughulike kabisa kuangalia mahali ambapo Kristo alizaliwa, wala sio kazi yetu kujua alizaliwa wapi. Yeah? Hii ni njia moja ya kuficha ukweli hiyo yenye anatumia. Hiyo ni njia moja ya kuficha ukweli ambayo watu hawana habari. Sasa tutakosaje kujua mahali ambapo Kristo amezaliwa na tutakosaje kufuatilia ili tujue details zake, tujue tunaamini nani na tunaabudu nani? Lazima tufanye hiyo kazi. Tena tusikilize wewe ama tusikilize Mungu. Mungu ndiye anafaa tuambie tusishughulike na kujua mahali alipozaliwa. Lakini kama Mungu amesema amezaliwa sehemu fulani, lazima tushughulike na lazima tujue. Ndio niliwaambia kwamba huyu Nabii Eliasa ni muongo na anaficha uongo na anaficha ukweli. Huyu anadanganya watu huyu. Sasa wacha tuende kwa maandiko yanasemaje. Je, tunafaa kujua mahali ambapo Kristo alizaliwa ama hatupasi kushughulika na sehemu aliyozaliwa kama vile Eliasa anavyodanganya watu? Twende katika kitabu ni cha Mika. Twende katika kitabu cha Mika 5 mstari wake wa 2. Sisi tunawasikiliza manabii walisema aje? Sikiliza. Bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kwa kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale na tangu siku za milele. Umeona? Manabii wanasema Yesu atazaliwa katika Bethlehemu Efrata. Kwa hivyo walitaja eneo ambalo Yesu atazaliwa. Kwa hivyo lazima sisi kama Wakristo tuweze kuhubiria watu ya kwamba Yesu alizaliwa Efrata, si ya kwamba tuache tusiseme, hapana. Unajua anatumia hiyo njia ili afeve Waislamu, maana katika Qur'ani hakuna mahali imetaja Yesu alizaliwa wapi. Tunapoendelea, wanafikiria Qur'ani haijataja. Wacha kwanza tumalizane na Biblia. Biblia inasema Yesu atazaliwa Bethlehem Efrata. Je, yalitimia? Katika Mathayo 2 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. 2 mstari wake ni wa kwanza. Mimi natumia maandiko. Sasa wewe kama unataka kunichunguza ama kufanya debate na mimi, jua ya kwamba lazima ujiandae kimaandiko. Sitaki maneno ya propaganda na porojo ya mdomo ama akili za watu. Hapana. Maandiko yatuongoze ili tuweze kuwa watoto wa Mungu. Tusikubali watu watudanganye na maneno, dhana zao, tusikubali. Yesu alikataza katika Mathayo 6 mstari wake ni wa 7, akasema ya kwamba nyinyi mwaiacha amri ya Bwana, mwafata mapokeo ya wanadamu yaliyo maagizo ya wanadamu. Mungu anasema tuachane na mafundisho ya wanadamu, tusikilize mafundisho ya Mungu katika Biblia. Sasa Mungu ametufundisha ya kwamba Yesu anazaliwa Efrata, Bethlehem. Sikiliza kama yalitimia. Hiyo ni Mathayo 2 mstari wake wa kwanza. Nasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi. Kwa hivyo pia Yesu wakati amezaliwa, kuna mamajusi walijua ya kwamba amezaliwa Bethlehem. Walijua, na kenye kilifanya wajue, walikuwa wamesoma maandiko. Sasa kama hao walisoma, sisi ni akina nani? Sasa kama hao walisoma, wewe ni nani unatuambia kwamba tusijue mahali Yesu alizaliwa? Yeah? Kama sio njia moja ya kuficha ukweli. Wacha kudanganya watu. Baada ya Herode kusikia hiyo habari, alistuka, maana alifikiria Yesu anakuja kumnyang'anya utawala. Akawakusanya makohani na wakuu wote wa Yerusalemu. Kisha baadaye mamajusi wakamwambia, nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Akamwambia mfalme Herode hivyo, ndivyo ilivyoandikwa na nabii ya kwamba atazaliwa katika Bethlehemu. Wewe unatuambia tusishughulike. Hiyo ni yako. Hiyo kaa nayo, lakini usidanganye Wakristo, tuko macho. Nitahakikisha ya kwamba narekebisha yale maneno ambayo umechafua. Na Wakristo mchunganeni na huyu nabii Eliya. Huyu sio Mkristo wala sio Muislamu. Ako na mipango zake huyu. Labda ametumwa kuunganisha Wakristo na Waislamu chini ya maji na watu hawana habari. Labda ametumwa na shetani. Maana anajificha katika Ukristo na katika Uislamu. Anaonekana kana kwamba anatetea Ukristo, baadaye anaonekana anaupinga, baadaye anaonekana kana kwamba anatetea Uislamu, baadaye anaonekana kana kwamba anaupinga. Sasa haeleweki. Sasa mtamwamini haje? Kwanza atuambie yeye ni Mkristo ama ni Muislamu, atuambie. Na atuambie nani alimtuma kuwa nabii. Kwanza tu angalia comment, angalia video yenye nilitoa yake ya kwanza. Anajiita Nabii Eliya. Nabii Eliya alishakuja, sio wewe my friend. Wewe ni mkora, nabii fake. Kama ni Eliya ni nabii fake. Maana original alishakuja. Yesu aliambia wanafunzi wake, kwa kweli yeye nabii Eliya atakuja kwanza, atatengeneza njia yangu. Lakini nawaambieni ya kwamba amekwisha kuja, nao wakamtendea yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye anaenda kutendwa vivyo vivyo kama walivyomtendea Eliya. Ndipo wanafunzi wake wakafahamu na kujua ya kwamba alikuwa anazungumza nao kupitia habari za Yohana Mbatizaji. Elijah ndio Yohana Mbatizaji, kama una habari. Hivyo tu, wacha kudanganya watu.
Msingi wa imani ya Kikristo, msingi wa mtihani huu wa Isa bin Maryam kuja duniani, namba moja ni Isa bin Maryam au Yesu Kristo kuzaliwa bila baba. Huo ndio msingi ambao tunaouangalia. Sasa hebu tutizame, je, katika Qur'ani Yesu Kristo au Isa bin Maryam alizaliwa bila baba? Na ndani ya Biblia alizaliwa bila baba? Sasa kwa kifupi tu, ukisoma Qur'ani surati Maryam aya 19 mpaka 21, kasome mwenyewe habari za malaika alipokwenda kumwambia Mariamu kwamba atapata ujauzito kwa neno la Mungu. Ukisoma na surati Ali Imran anaitwa Masihi Isa.
Umeona vile anajaribu kusema. Anasema Isa wa Qur'an sio tofauti na Isa wa Biblia. Lakini mimi nasema ni tofauti kabisa, na nitatoa vigezo. Ni tofauti kabisa. Kitu ya kwanza, wakati Isa wa Qur'an anazaliwa, haijatajwa place ambayo alizaliwa ndani ya Qur'an. Haijatajwa. Ndio naona wewe unataka tuende kwa giza kama vile Qur'an haijataja, unasema tusizingatie. Lakini Yesu wa Biblia nafasi nini imetaja place ambayo alizaliwa. Kwa hivyo hawa hawawezi kuwa ni Yesu mmoja, ni wawili tofauti. Kwa nini? Qur'ani 19 yake ya 19. Biblia inasema malaika alipomjia Mariam akasema, akamwambia, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Sikiliza. Akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Malaika akasema, ni kama hivyo wanavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndivyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Baada ya Mariam kupewa ujumbe huo, Qur'ani inasema basi akachukua mimba yake Na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Alienda tu mpaka mahali pambali, haijataja ni wapi, inasema ni mahali pambali. Lakini kwenye historia ya Biblia tunaposoma Mathayo 1 mstari wake wa 18, wakati amepata mimba, Yusufu alitaka kumuacha kwa siri, lakini Mungu akamwambia usimuache. Lakini kwenye hii story ya Qur'ani inatuambia kwamba alienda mbali peke yake. Umeona? Sasa wa Qur'ani alienda mbali place yenye haijulikani tena peke yake. Lakini wa Biblia waliandamana na Yusufu. Waliandamana na Yusufu. Maana Mungu alimwambia usimuache mkeo. Niendelea kusema point ya pili. Ikasema kisha uchungu kampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa nilishasaulika kabisa. Umeona? Yesu wa Qur'an, Isa wa Qur'an anazaliwa chini ya mtende, lakini Yesu wa Biblia anazaliwa wapi? Katika hori la ng'ombe. So unaona hao ni watu wawili tofauti. Alafu nasema tusiangalie hiyo, wewe lazima tuangalie, na hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti. Huyu anazaliwa chini ya mtende, Yesu wa Biblia anazaliwa chini ya hori la ng'ombe. Qur'ani inaendelea kusema hivi. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako. Umeona huyo? Wakati huyo Isa anazaliwa, maji yalitoka chini ili Mariam aweze kujipa kukata kiu na maji ambayo yalikuwa yanatoka chini. Tena sauti ilimwambia kutoka chini. Umeona? Hiyo ni historia ingine tofauti na ya Yesu. Siku zote sauti wakati iliposikika Yesu alipokuwa duniani ilikuwa inatoka mbinguni. Lakini hii ya Qur'an sauti inatoka chini. Wewe lazima tujue ya kwamba hawa ni watu wawili tofauti, na mpendo usidanganyike wala mtu asikuingize box. Naendelea kusema, nalitikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu. Wakamwambia pia aweze kula tende. Lakini katika kisa cha Yesu kuzaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi katika hori la ng'ombe, hakuna historia na mambo na tende, hapana. Bali mamajuzi walileta zawadi wa zawadi, na walikuwa wamepanda kule kwa ajili ya kufanya sensa ya kwanza duniani mwaka ule. Lakini hii historia ya Isa huyu hii haina habari kabisa, haina habari na mambo kama hiyo. Kwa hivyo hii ni historia mbili tofauti, inawakilisha watu wawili tofauti, watu wawili tofauti. Kwa hivyo huyo sisi tunazidi kusimama na kusema ya kwamba sio Yesu mmoja, ni wawili.
Mwana wa Mariam. Ukisoma Luka 1:30 mpaka 35 utagundua kwamba hivi vitu ni sawa. Luka 1:30 mpaka 35 utagundua kwamba hivi vitu ni sawa.
Tena hiyo Luka yenye umetoa 1 mstari wake wa 1 yake ya 32 haikusaidii. Ndio nikasema ya kwamba ukiwa muongo usiwe pia msaulifu. Sasa anajaribu kutoa ya kwamba Yesu hakuzaliwa na baba, ndani ya Biblia hakuzaliwa na baba, alafu baadaye akaongeza Luka 1 mstari wake wa 32. Hebu tuangalie kama Waislamu wanakubali hivyo. Sikiliza. Biblia inasema hivi katika 32. Biblia inasema huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sasa unaona vile Luka inasema ya kwamba Yesu atapewa kiti cha baba yake Daudi. Pia inasema ya kwamba ataitwa mwana wa aliye juu. Mwana wa aliye juu. Ni Muislamu gani anaweza kubali Yesu ni mwana wa aliye juu? Hawakubali kabisa. Unaposoma Qur'ani 6 yake ya 101 inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hakujifanyia mwana wala hana mke. Ameepukana na jambo hilo. Inawezekanaje? Umeona? Sasa hii maneno ni tofauti, ni tofauti na ya Biblia. Luka haikusapoti kabisa, wala Luka ndio inatoa utofauti vizuri ya kwamba huyo Isa wa Qur'ani na Yesu wa Biblia ni watu wawili tofauti. Kwa hivyo usiendelee kuchanganya watu na usijaribu kuchanganya Wakristo. Tuko macho, tunaelewa vizuri kile tunachokisema na tunaelewa kile kitu ambacho kimeandikwa vizuri, tunaelewa. Sasa wewe kama umetumwa labda kuunganisha, unajua sasa hivi wapendwa wasikilizaji, kuna mpango wa kuunganisha madhehebu yote. Labda wewe umetumwa ili uunganishe Wakristo na Waislamu, lakini hilo jambo halitawezekana kabisa. Maana mazungumzo yako ambayo nayasikiliza unasema ya kwamba wewe ni Nabii Eliya ambaye unakuja kuunganisha watu, lakini hakuna siku ibada ya Mungu itaungana na ibada ya wapagani. Hakuna. Waislamu wanaabudu wakiangalia Maka, jiwe jeusi. Siku gani Mkristo ataangalia huko? Hiyo haitawahi tokea, wala hiyo mpango yako ya kutaka kuunganisha Wakristo haitawezekana. Ibada ya Wakristo ni tofauti na ibada ya Waislamu, na watu wote ambao watapatikana kwenye hiyo miunganiko ya dini hiyo watapelekwa jehanamu, hawana uzima wa milele. Kwa hivyo tunakuelewa vizuri sana, tunakuelewa na tunakuonea under 18, tumekuona.
Yesu Kristo alizaliwa bila baba. Huo ndio msingi na maandiko yako wazi. Jambo la pili ambalo ni msingi katika imani ya Kikristo, ambayo ndiyo imani ya Kiislamu ya nyakati za mwisho ya shahada ya tatu, ni kwamba Yesu Kristo au Masihi Isa alikufa na kufufuka. Na sababu ya yeye kufa na kufufuka ni kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wote duniani waweze kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Msingi wa imani ya Kikristo ni atarudi duniani kuhukumu ulimwengu. Yesu Kristo au Masihi Isa bin Maryam atarudi duniani kuja kuhukumu ulimwengu. Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 46. Kasome mwenyewe utaona mwana wa Adam atarudi duniani atahukumu ulimwengu. Lakini ukisoma Qur'an sura 43 aya 61, Allah anasema wa innahu la ilmu lisa, yeye kuja kwake yeye ndio ishara kubwa ya dunia kufika mwisho. Mtume akafasiri Qur'an katika hadithi hii akasema, walladhi nafsi biyadihi, na pia yule anayemiliki nafsi yangu, la yushikana ayanzila fikum ibn Maryam, muda si mrefu atakushukieni nyinyi mwana wa Maryam, hakama muksitwa, ambaye atakuwa ni hakimu mwadilifu, atakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa hivyo ile misingi yote inayowaunganisha Roman Catholic, Lutheran, Anglican Church, Pentekoste zote za dunia nzima, Wasabato, huu ndio msingi wa Ukristo.
Umeona tena anasema ati Waislamu na Wakristo wanakubaliana kurudi mara ya pili ya Yesu. Wanasema hivi, anasema hivi. Lakini ningependa mtazamaji ufahamu ya kwamba jinsi Wakristo wanavyomtarajia Kristo arudi mara ya pili na jinsi Waislamu wanavyomtarajia Yesu kurudi mara ya pili ni mambo mawili tofauti. Maana Yesu wa Biblia atakuja kwa ajili ya kuwanyakua waliojiweka tayari, lakini wa Biblia wa Qur'an atakuja aoe, apigane na mtu anayejulikana kama Dajjal, alafu baadaye akufe ndio kiama kifike. Sasa unaona huyu atakuwa ni Yesu mmoja, huyo ni wenu tofauti, huyo ni Yesu wenu tofauti, sio wa Biblia, sio wa Biblia. Maana Biblia inatuambia hivi katika Warumi 6 mstari wake ni wa 9. Sikiliza. Je, Yesu akirudi atakufa kama vile Isa wa Qur'ani alivyozungumziwa? Je, itakuwa hivyo? Angalia. Biblia inasema hivi. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Sasa Kristo baada ya kufa na akakufa msalabani miaka sema hafi tena na wala mauti haimtawali tena. Lakini nyinyi Waislamu nasema ya kwamba atarudi akufe ndio baadaye sasa siku ya mwisho ifike. Maana mnasema ati kila nafsi itaonja mauti. Hivyo ndivyo mnavyodanganywa huko. Sasa huyo wenu ndio atakufa, lakini sio Yesu wa Biblia. Maana tunapoongeza pia katika hiyo Warumi 14 aya yake ni ya 9, Biblia inasema hivi: maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hiyo awamiliki waliokufa na walio hai pia. Kristo alikufa mara moja, hawezi kufa tena. Sasa hivi yeye ndiye anamiliki waliokufa na walio hai. Yeye anamiliki mpaka Muhammad ambaye alikufa sasa hivi, si yako kaburini, Na anamiliki mpaka wewe Muislamu wa leo ambaye uko hai na Wakristo wote, yeye ndiye anamiliki, alipewa hiyo mamlaka baada ya kufa. Kwa hivyo hawezi akakufa tena kama vile watu wanavyo, kama vile wewe Waislamu wanavyoamini katika maandiko. Mungu aliweza kumfufua. Lazima watu waelewe jambo hilo. Tena Yesu atakaporudi hawezi kukanyaga dunia hii kama vile watu wanavyodanganywa msikitini ati atarudi akanyage dunia aoe. Sasa mimi pia napenda kujua wakati Yesu Isa wa Qur'ani atakapokuja, je, atazaliwa ama atashuka tu kutoka mbinguni anguke pup? Itakuwaje? Mtuambie wewe Nabii Elia utufundishe hapo pia tuone. Ili huyo Yesu wenu akuje aoe, je, atazaliwa ama atatoka mbinguni anguke chini? Maana Yesu wa Biblia alisema hivi, tunaposoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake wa 16, wakati anarudi aweze kakanyaga dunia, anasema hivi: kwa maana Bwana mwenyewe atashuka na nguvu na parapanda ya Mungu na sauti ya malaika mkuu, naye na waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza, nasi tuliosalia tutanyakuliwa pamoja tumlaki hewani, tutamlaki Bwana Yesu hewani, hata kanyaga dunia. Sasa huyo wenu ambaye mnadai kuwa atakuja aoe akufe, atakuja kwa njia gani? Atazaliwa tena ama atatoka mbinguni aanguke pup kwa njia ya maandiko? Tunaomba hiyo ushahidi. Ndugu zangu wa Kristo, tunaendelea kuchambua klipu zake. Sasa Yesu hawezi kurudi tena duniani, hawezi kurudi tena duniani ati akuje aoe akufe ndio sasa kiama kifika. Hapana, atabaki hewani wakati atakapokuja. Maana aliambia Wayahudi, mpaka siku mtakaposema ya kwamba imebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, ndipo mtakapotambua kumbe nilikuwa mwana wa Mungu. Yesu pia alipokuwa duniani alisema hivi katika Mathayo 24 aya yake ni ya 23. Sikiliza, inasema hivi. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa, hao yuko kule, msisadiki. Yesu alionya watu, anatuonya, anatuambia mtu asitudanganye ati Kristo amekuja sijui ako Maka, sijui Kristo atakuja akae sijui Yemen, sijui akae Somali. Hapana. Yesu anasema mtu asije akawadanganya akawaambia ya kwamba Kristo amekuja yuko kule, yuko wapi? Hapana. Yesu anasema mtu asiwadanganye. Alafu kiendelea inasema katika mstari wake ni wa 22 inasema na kama kwa kuwa wakati huo inasema 24 kwa maana watatokea makristo wa uongo. Kwa hivyo kama kuna Mkristo ambaye atakanyaga dunia hii na ajiite yeye ni Kristo, Yesu anasema huyo ni Kristo wa uongo, sio yeye. Yaani ni photocopy. Na hiyo ni mbinu ya shetani ambayo atatumia kipindi cha mwisho, na nitakuja na hilo somo vizuri kuliweka wazi, kuonyesha vile shetani atakapo kuja na kopi ya Kristo akidanganya watu. Hivyo. Kwa hivyo Kristo anasema, Kristo wa kweli anasema kama kutakutokea Kristo wa namna hiyo, asikike yako Yemen ama Maka ama wapi, huyo atakuwa ni Kristo wa uongo, si wa kweli. Alafu inaendelea ikisema hivi. Na Yesu akasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo wakati tutakapoona umeme na tetemeko, basi hivyo ndio itakavyokuwa situation ya kuja mwana wa Adamu. Tayari amekuja. Hivyo kuja kwake kutakuwa ni kwa fujo, tetemeko, milima zitatikisika, watu watajificha uso wake waliomchoma. Hivyo ndio itakuwa hivyo. Kwa hivyo nafikiri hilo limeeleweka. Wakristo ambao walikuwa wanadanganyika na huyu nabii Elia ya kwamba Kristo atakuja ni sawia na Isa wa Qur'ani ni sawia, sio sawia, ni tofauti. Ni watu wawili tofauti ambao matukio yao ya kuja ni tofauti. Na huyo Isa wa Qur'ani huyo anaweza kuwa ni shetani ambaye atakuja baadaye kulingana na matukio, maana ni matukio tofauti na ya Biblia. Kwa hivyo hawezi kuwa ni mmoja. Huyo ni shetani, mimi nasema hivi.
Mimi nasema hiyo, maana historia yake haijulikani. Huyo Isa wa Qur'an haijulikani alizaliwa wapi, unabii wake haijulikani ni nabii mgani alitabiri kuzaliwa kwake, na pia wakati anazaliwa nasemekana alizaliwa chini ya mtende. Vitu viwili tofauti, sauti ikatoka chini. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni unabii wa Isa wa kipindi cha mwisho wa uongo, sio Yesu wa Biblia. Maana Biblia atakuja kutoka mbinguni na hata kanyaga ardhi tena, wala hataoa kama vile Waislamu wanavyodanganya watu. Tena huyo Yesu wenu atakuja kuoa. Lakini Yesu alipokuwa duniani aliambia wanafunzi hivi, mimi si wa ulimwengu huu, maana watu wa ulimwengu huu wanafanya mambo ya asili ya dunia hii. Yeye akasema yeye ni wa mbinguni. Sasa yeye hawezi akaoa, maana yeye si wa dunia hii. Lakini yule atakaye kuja kuoa atakuwa ni fotokopi yake, sio yeye original. Yeye alikanusha hiyo maneno katika Yohana 3 aya yake ya 31. Nasema hivi, sikiliza. Yohana 3:31. Yeye hajai kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Biblia inasema yeye hajai kutoka juu, yeye ako juu ya yote. Alafu inaendelea kusema yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia. Kama sisi tulivyo wa dunia, asili yetu ni ya dunia. Ndio lazima tuoe, lazima tufanye mambo yanayohusiana na mwili. Lakini Kristo, tunaposoma 3 ukirudi nyuma yake ya 13, Biblia inasema ya kwamba ni nani aliyepaa kwenda mbinguni na kushuka isipokuwa mwana wa Adamu aliyeshuka kutoka kifua cha Baba. Sasa Yesu alitoka mbinguni, alishuka kutoka kwa Baba, na Biblia inasema ya kwamba yeye aliye juu, aliyeshuka kutoka juu, asili yake ni ya juu, na wale walio wa duniani asili yao ni ya duniani. Naendelea kusema naye ananena mambo ya duniani, yani mwenye asili ya duniani ananena mambo ya duniani. Yeye hajai kutoka mbinguni, yu juu ya yote. Sasa Biblia inasema ya kwamba asili ya Yesu ni ya juu, hawezi akaoa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweze kuwa macho na Mungu atusaidie sana tuelewe ukweli wa kipindi cha mwisho, maana manabii wengi wa uongo watatokea na watadanganya wengi kama vile Biblia inavyosema, na tayari tumeshuhudia wako wengi. Kwa hivyo tunafaa kuwa macho. Mimi nitaendelea kutoa clips za huyo nabii na kujibu mahali ambapo ameuliza maswali ama mahali ambapo amepinda. Nitajaribu kulainisha. Sitachoka hata kama nitatusiwa, nitakejeliwa, nitafanyiwa nini. Sitachoka, lazima niweke sawa. Na Watanzania mkuwe macho sana, maana huyo jamaa amedanganya wengi na wengi wanampenda sana, pamoja na nchi zinginezo. Mungu atusaidie sana na muwe na wakati mwema. Mungu awabariki sana.